Mashirika sio ya serikali hususan ya ndani kupunguza utegemezi. Na katibu mkuu amesema vizuri hapa kwamba ajenda za kidunia zinavyobadilika, wahisani, wadau wa maendeleo nao wanabadilisha sera zao na mipango yao ya kutoa fedha. Na ndio maana unajikuta lile ulilolianzishia wewe taasisi yako sasa hivi si kipaumbele kwa anayetoa fedha, na mnajikuta hamna kazi ya kufanya, hamna fedha za kujiendesha. Hivyo niombe sana wizara kwa kushirikiana na baraza na Kongo, kama mlivyojitahidi kutengeneza taarifa hii ambayo leo tunaizindua, mkae mtengeneze mpango mkakati kabisa, mpango mkakati ambao taasisi hizi zitaweza kutafuta fedha zao na waweze kujitegemea. Wito wangu wa nne, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utamaduni, mila na desturi zake. Hivyo basi, natoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali kufanya kazi zinazoendana na tamaduni, mila, desturi na maadili ya Kitanzania. Vile vile nitoe wito kwa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali kuendelea kuwahimiza wanachama wenu kuzingatia sheria inayosimamia shughuli za mashirika yasiyo ya serikali. Mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali ameomba washirikishwe katika mapambano dhidi ya Corona kama ilivyofanyika kwenye ukimwi. Swala hili ni muhimu na binafsi nakubaliana nalo, na nadhani wizara pia imesikia, kwa sababu ni Wizara ya Afya na nyie wote. Kwa hiyo ni humo humo ndani kuzungumza na kushirikishana. Kwa swala hili nami nakubaliana nalo kabisa kabisa. Lakini pia kuna swala jingine ambalo tumelianza kwa majaribio, mwakani tutalifanya kikamilifu. Suala la kuhesabiana ndani ya Tanzania tuko wangapi? Suala la sensa ya watu Tanzania. Naomba ajenda hii nayo muibebe mkaifanyie kazi. Kila mnapofanya kazi zenu, na hili nalo mhamasishe watu wajitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa.